Kwanza kwa niaba ya Shirikisho ya Riadha Tanzania napenda kuchukua fursa hii kuishukuru sana Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kwa kuamua kuutumia mchezo wa riadha kama sehemu ya maadhimisho ya siku ya Afrika, siku ya Umoja wa Afrika, ambayo kama alivyosema kiongozi kwamba huwa inafanyika kila tarehe 25 ya mwezi wa 5 ya kila mwaka. Kwa hiyo kwa sisi watu wa riadha hii ni jambo la kiheshima sana kwetu, kwa sababu wizara ingeweza kuamua kutumia mchezo wowote kama sehemu ya maadhimisho ya siku hiyo, lakini waliamua kutumia mchezo wa riadha wa mbio za barabarani kama sehemu ya maadhimisho ya siku hiyo ya Afrika. Kwa hiyo sisi kama watu wa riadha tunajivunia sana kwa hilo. Lakini pili, katika mbio hii tunashukuru wizara kwa sababu imetushirikisha kuanzia hatua za awali kabisa. Maana yake hii inahakikisha kwamba mbio inaenda kufanyika kitaalamu. Kama mlivyoona ushauri wetu kuhusiana na zawadi, kiasi pamoja na idadi ya watu ambao watapata zawadi. Sisi kama chama ambacho kinasimamia elite athletes hapa Tanzania huwa tunatoa kipaumbele sana kwa wachezaji wetu wale wanaokimbia mbio za ushindani, lakini pia na wadau wengine ambao wanashiriki kwa mchezo wa riadha kama sehemu ya furaha, lakini sehemu ya kuboresha afya zao. Kwa hiyo nachukua fursa hii kuipongeza wizara kwa kuamua kupanga zawadi mpaka mshindi wa 10. Hii inatia moyo sana wachezaji wetu na naamini watakuja kwa wingi. Lakini pia kama tunavyojua kwamba siku ya Jumamosi ya kila wiki katika mkoa wa Dar es Salaam imeshatangazwa rasmi kwamba ni siku ya mazoezi, na bahati nzuri hii mbio inafanyika siku ya Jumamosi. Kwa hiyo napenda kuchukua fursa hii kuwakaribisha wananchi wote kuja kushiriki katika mazoezi, yale mazoezi ambayo yako kwenye ratiba zao kila siku ya Jumamosi. Basi kwa Jumamosi ya tarehe 18 waitumie kwa kushiriki kwenye Africa Day Marathon. Mbio hii itakuwa ni ya kilomita 15 na kilomita 5. Njia zote zimepimwa na mtaalamu ambaye amethibitishwa na Shirikisho la Riadha Tanzania kwa vipimo vya kisasa kabisa, na yale mambo ya kwamba njia imepungua umbali, njia imezidi umbali, hiyo ni wahakikishie hayatakuwepo kwa sababu shirikisho limehakikisha hilo. Mbio hii imefuata kanuni zote za uendeshaji wa mbio Tanzania kwa maana ya kusajili pamoja na kulipa ada zote kuanzia Chama cha Riadha Mkoa wa Dar es Salaam, Shirikisho la Riadha la Taifa na Baraza la Michezo la Taifa. Kwa hiyo nawasihi sana Watanzania kwa ujumla pamoja na wale wanariadha wetu wa mbio za ushindani kukaribia kujumuika nasi katika mbio hii hiyo siku ya Jumamosi. Mbio itaanzia hapo katika ukumbi wa Julius Nyerere International Convention Center, itaelekea barabara ya Obama au wengine wanaita hii ya barabara ya Aga Khan, hiyo ambayo iko pembeni ya ufukoni. Itaenda mpaka roundabout ile ya hospitali ya Aga Khan, itakata kulia kupita kwenye daraja la Tanzanite. Ikifika kwenye mataa itakata tena kulia kuchukua barabara ya Ture hiyo ambayo inakwenda inapita pembezoni mwa Coco Beach mpaka kufika pale mbele kabla ile hotel kubwa ya kitalii itaingia Coco Beach, itaingia upande wa kushoto, itakuja kuingia mtaa mmoja kushoto unaitwa mtaa wa Dumuli kama sikosei. Alafu itakuja kutokea tena kwenye mataa yale yanayotoka Tanzanite, itarudi daraja la Tanzanite mpaka roundabout na kurudi mpaka Julius Nyerere International Convention Center. Hiyo njia kwa kweli kwa wakazi wa Dar es Salaam na wale joggers kama mimi naamini wanaifahamu, ni njia nzuri sana. Yaani ile njia tamu tunasema. Unakimbia unasikia kweli niko mahala sahihi. Kwa hiyo nawakaribisha, haina vilima vikali na vilima vidogo sana vile tu vya kutest endurance yako. Kwa wale wanaojua habari za jogging tunasema ni njia inaweza ikakupa pace nzuri sana. Lakini kitu kizuri zaidi ni kwamba hiyo njia, ruti nzima hiyo, sehemu kubwa karibu 90% ya ruti itakuwa imefungwa kama maelekezo yalivyokuwa yametoka kutoka kwa viongozi mkubwa serikalini, ambavyo tunajua kila Jumamosi hiyo njia itakuwa imefungwa. Kwa hiyo usumbufu wa masuala ya magari, sijui pikipiki hautakuwepo. Lakini zaidi wizara imejipanga, na mimi kama katibu wa shirikisho nimethibitisha kutakuwa na huduma zote muhimu, maji ya kunywa kwa kila kituo ya uhakika, hakutakuwa na changamoto yoyote katika maeneo hayo kutokana na mipango ambayo imewekwa. Lakini mtu ambaye atajisajili anapata wristband, kile kama kibangili cha plastiki anachovaa mkononi, lakini atapata t-shirt nzuri kabisa Zimedesigniwa vizuri, mimi nimeziona. Pia atapata medali pamoja na kale kabegi kakubebea hiyo kiti yake. Usajili umeshafunguliwa, namba za usajili tutawapatia, lakini zingine zimeendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Alafu siku ya kucollect kit itatangazwa, lakini inatarajiwa kuwa kuanzia tarehe 15, 16 na tarehe 17. Zile jogging clubs zina punguzo maalum, kwa hiyo naomba hiyo pia izingatiwe. Jogging clubs zote zina punguzo maalum kama mnajisajili kwa kupitia klabu inayotambulika kwamba ya jogging, basi kuna punguzo maalum, na labda niseme kabisa kila mtu atajisajili kupitia klabu atajisajili kwa shilingi 20,000. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, hii ni fursa nzuri sana kwa mazoezi. Unaweza ukaona ukiwa mzoefu wa kukimbia kwa shilingi 20,000 unapata t-shirt yako safi kabisa, unapata medali, unapata wristband, unapata kibegi, lakini zaidi unapata maji ya kunywa na huduma zote za mbio, lakini kikubwa zaidi unakuwa sehemu ya maadhimisho ya siku ya Umoja wa Afrika kwa mwaka wa 2024. Hiyo nadhani ni kitu kimoja cha kujivunia sana, na vyote utakavyovipata katika mbio inakuwa kama ni kumbukumbu yako ya kudumu kwamba maadhimisho ya siku ya Afrika mwaka 2024 na mimi nilikuwa sehemu ya siku hiyo. Mimi nafikiri ni mbio moja ya kujivunia sana. Kwa hiyo napenda kuchukua fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote waje kwa wingi waweze kushiriki kwa ushindani na wale ambao tunashiriki kwa kuboresha afya zetu. Asanteni sana.
Mimi naitwa Ali Bujiku, ni mkurugenzi wa idara ya Afrika, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Nipo hapa kwa niaba ya Katibu Mkuu na tumewaita kwa sababu ya jambo moja kama ulivyosema, nalo ni kuelekea kwenye maadhimisho ya miaka 61 tangu kuanzishwa kwa Umoja wa Afrika. Zamani ulikuwa unaitwa Umoja wa Nchi Huru za Afrika, hivi sasa unaitwa Umoja wa Afrika. Kwa hiyo katika kuelekea katika maadhimisho hayo, ndio kama nilivyosema kwamba tumeandaa haya mashindano na lengo ni kuwaleta Watanzania wote pamoja, nchi za Afrika zote pamoja, kwenda kusherehekea yale ambayo tumefanikiwa. Tayari tumeshaanza maandalizi, maelezo kama alivyosema atakuja kutoa mwenzangu kutoka chama cha riadha hapa, atakuja kueleza kwa kirefu, lakini tulichowaita ninyi wenzetu ni kutaka kuwaomba muweze kuhamasisha Watanzania kwa ajili ya kushiriki kwenye mashindano haya.